Amen. Bwana asifiwe. Nataka tusikie neno la Bwana la asubuhi. Shadrach is not around. Bwana asifiwe. But we are going to hear the word of God. Praise God. Amen. Thank you. Hope tulikuwa na wiki njema ambayo ni ya baraka. Sijui kama Mungu amekutendea muujiza since last time we talked about, ama tuliongelea kuhusu one, two, one, two, check. Hallelujah. Thank you. So, karibuni wenye tumefika. I will bring the word of God very briefly. Nitatumia Kizungu na Kiswahili zote pamoja. Hallelujah. Ili tuchanganye tuelewe neno la Bwana linasema aje. Without wasting time, let me pray ili tuanze. Baba, ni asante kwa wema wako na fadhili zako. Umetusaidia kufika mahala hapa. Wewe ni mwaminifu, haufananishwi na kitu kingine, haulinganishwi na kitu kingine. Baba, unapoanza the Bible study, tunaomba Roho Mtakatifu akatutembelee, tunaomba Roho Mtakatifu akatufunze. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini, amen. Bwana asifiwe. Nataka niendelee na ujumbe ambao Mungu alikuwa amenipa maybe one year ago. Bwana asifiwe. Na ujumbe ulikuwa kuhusu mawazo, thoughts. Haleluya. Ulimwengu wa mawazo. Na tukakuwa tukidefine mawazo, tukasema ya kwamba ni itikadi ama ni ideas zile mwanadamu hupata on a daily basis. Bwana asifiwe. Kila siku kuna vitu ambavyo wewe unafikirianga. Haleluya. Kila wakati, kila saa kuna vitu ambavyo wewe unafikirianga. Hivyo ndo tunaziita mawazo. Haleluya. Na tukasema ya kwamba mawazo yako na nguvu zaidi katika ulimwengu wa mwanadamu. Praise the name of the living God. Tukasema mawazo yanaweza umba. Thoughts can create. Bwana asifiwe. Mawazo yanaweza tengeneza kesho ya binadamu. Haleluya. Vile unavyofikiria ndivyo wewe ulivyo. Hivyo ndio Biblia inasema. As the man thinketh, so is he. Haleluya. Vile wewe unavyofikiria, it is how you are. Praise God. It is in Proverbs 23:7. As man thinketh in his heart, so is he. Bwana asifiwe. Vile unavyofikiria moyoni, hivyo ndo wewe ulivyo. Bwana asifiwe. Si vile unavyofikiria kwa akili yako. Kuna vitu mingi zinapitanga kwa akili ya mwanadamu, lakini haimaanishi ya kwamba mwanadamu ako vile akili inavyofikiria. Bwana asifiwe. Lakini ukiona wazo limepita kwa akili na ukaipea attention, ukaipea focus, ukaiangalia kwa undani hilo wazo lako katika akili zako, kama halijapita it is nothing, lakini kama limepita na likaingia kwa moyo wako it is something. Haleluya, linakuwa kitu sasa. Bwana asifiwe.
Ni Biblia ikusema as man thinketh in his mind, ama kama vile mwanadamu hufikiria katika akili yake ndivyo alivyo. Biblia ikusema hiyo. Biblia isema ya kwamba kama vile mwanadamu afikiriale katika moyo wake. Haleluya! Ina maana ya kwamba this is a thought that has passed from the mind to the heart. It has been given attention. Praise God. It has been given focus. Hallelujah.
Amen.
Na wakati wazo limepewa focus, it matures. Bwana asifiwe. Inakuwa. Hallelujah. Nilikuwa nafikiria kwenda mbali. Bwana asifiwe. Na pia hiyo wazo langu attention linaanza kukua ndani yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
But if you don't give it a focus, it will not grow. Hallelujah.
Amen.
Nimesema na nikaandika ya kwamba thoughts shape identity, behavior, destiny and intimacy with God. Nikirudia, yaani wazo linatengeneza asili ya mtu, tabia ya mtu, destiny ya mtu na relationship with God. Bwana asifiwe.
Amen.
Hilo ni wazo, thoughts in your mind. Hallelujah.
Amina.
They can shape the kind of person you are. They can decide the kind of destiny you are going to have. Hallelujah.
Amen.
They can decide the kind of behavior you're going to have as a Christian. Thoughts. Are we together? Mawazo yanaweza tengeneza. Nakumbuka last year tukisema ya kwamba mawazo hutengeneza pia itikadi. Haleluya!
Amen.
Itikadi. Tukasema ya kwamba kuna vile Wakamba wana behave. Bwana asifiwe. Kuna vitu waliweko kwa akili zao, kwa mawazo yao wakigrow. Bwana asifiwe. Kuna vile Waluhya ubehave. Bwana asifiwe. Ni mawazo ambayo yaliyeko katika kwa akili zao inawatengeneza. Haleluya. Kama wewe umeishi katika hii level tu ya kufikiria mimi ni mtu wa kawaida, haleluya, wewe unaishi katika hiyo mawazo, haleluya, na itakutengeneza with time, with time, kwa muda ambao sio mrefu utaanza kukaa kama mawazo yako. Haleluya. Hivyo ndio tulisema thoughts. And I remember saying, everything you see in this world is a product of a thought. Haleluya.
Amina.
Kila kitu ambacho unaona hii duniani, chochote kile unaweza taja, unaweza shika na unaweza ona, kimeletwa na mawazo. Watu wawili wakakaa chini wakasema, nataka tutengeneze bara. Haleluya.
Amen.
Watu wakakaa chini wakaona dunia haiwezi kaa kama haina vyombo. Haleluya. Wakasema nataka tutengeneze a system, nataka tutengeneze a microphone. Kila kitu ni chanzo ya mawazo. Amen. They shape, vinatengeneza.
Haleluya. Mawazo yanatokanga wapi? Can we go deeper? Mawazo inatoka wapi? Wewe kama mwanadamu, hiyo mawazo ambao unaofikiria yanatoka wapi? Haleluya. Imagine umeanza kuwaza tu out of nowhere, unaanza kuwaza ukiwa una swim. Haleluya. Hayo mawazo yametoka wapi? Out of nowhere unasema ya kwamba ningeonelea katika akili zangu nataka kwenda ng'ambo. Haleluya. Hiyo mawazo imetoka wapi? Mawazo. Bwana asifiwe.
Amen.
The origin of thoughts, where do they come from? Praise God. Where do thoughts come from? Mawazo inatoka wapi? Kama mwanadamu, wewe ukifikiria hizo vitu unafikirianga zinatoka wapi? Hallelujah. There are only three sources of thoughts. Hallelujah.
Amen.
Kuna chanzo tu tatu za mawazo. One, God. Chanzo cha kwanza, Mungu anaweza eka mawazo katika akili zako. Chanzo cha pili, binadamu mwenyewe anaanza kuwa na vitu ambavyo ni memories, vitu anakumbuka za kitambo. Bwana asifiwe. Hizo zinaweza kuwa chanzo cha mawazo yako. That is number three, Satan himself. Hallelujah. Anaweza eka mawazo maovu katika akili zako. Hizo ni chanzo tatu za mawazo, the origin of thought. Bwana asifiwe. Mtu atusomee Isaiah 55:8. Isaiah 55:8. Tunataka kuona ya kwamba Mungu mwenyewe anaweza eka mawazo ama Mungu mwenyewe ako na mawazo. Bwana asifiwe.
Maana mawazo yangu si mawazo yenu,
Mawazo yangu si mawazo yenu,
wala njia zangu si njia zangu, njia zenu si njia zangu, asema Bwana.
Yes. Yes.
Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
Yes. Yes. Yes.
Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyesha nchi na kuizalisha na kuichipuza chakula, ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, haitarudi bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yote nililolituma.
Yes. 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 Amen. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Hili linatuonyesha kwamba pia Mungu ako na mawazo. Bwana asifiwe.
Amen.
God can think. Hallelujah.
Amen.
Jeremiah inasema ya kwamba mimi vitu ambavyo nakuwazia wewe, Bwana asifiwe, ni za ufanisi. Haleluya, ni za kufanikiwa.
Amen.
Hivyo ndo Mungu fikiria wewe, anaweza weka mawazo ndani yako. Ndivyo Roho anasema kupitia Yesu that I don't speak what comes from me, I speak what comes from the Father. Hallelujah. What does that mean? Mungu anaweza weka mawazo Katika binadamu. Haleluya. Hebu tusome John 16:13. Mungu mwenyewe anaweza weka mawazo ndani yako. John 16:13.
Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli,
huyo Roho wa kweli,
atawaongoza awatie kwenye kweli yote.
Atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Roho wa kweli. Hallelujah.
Amen.
There is a spirit of truth mwenye anaongozanga watu. Hallelujah.
Amen.
Na kuongoza si siku moja tuone amekushika mkono akutembeze. Hapana. Anatia mawazo ndani ya mwanadamu. Anaambia mwanadamu, nataka upitie katika hii njia. Haleluya. Huyo ndio Roho wa kweli ambayo Yesu alipromise watume wake. Haleluya. Tumeelewa ya kwamba Roho anaweza tia mawazo. Mungu anaweza tia mawazo katika akili za mwanadamu. Haleluya. Namba 2, tukasema binadamu mwenyewe anaweza kuwa chanzo cha mawazo. Haleluya. Kuna vitu ulifunzwa na mama kutoka kitambo. Bwana asifiwe. Hata saa hii unakumbukanga, mawazo inakuja. Haleluya. Hiyo ni another chanzo. Bwana asifiwe. That is another source ama origin of thought. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa na emotions za kitambo. Unaweza kuwa na traumas za kitambo. Hallelujah. Those things can bring thoughts in your mind. That is the second one. Hallelujah. At some point, ama nyakati zingine, mawazo za binadamu zinakuanga za kusurvive. Hallelujah. Haki ya watu walinitenda. Haki Mungu, naomba tu. Hizo ni wazo tu zinapita kwa akili zako. Uwasamehe ama uwapige. Hallelujah. Memories ni memories zinakuja. Hallelujah. Hizo ndo chanzo. Mungu, hao watu walinitenda. Hallelujah. Mungu, hao watu walinifanyia vizuri. Ni mawazo inaingia katika akili zako. Hallelujah. Remember, we have said tukianza that thoughts shape the behavior, the identity, and the destiny of a human being. Kwa hivyo the more we entertain mawazo ambayo ni ya kitambo. Hallelujah. What are you doing to yourself? You are shaping yourself to traumas. Hallelujah. You are shaping yourself to evil thinkings. Hallelujah. That's why even Biblia inasema kwamba in Isaiah 43:19 that remember not of the past. Hallelujah. See, I'm doing a new thing. Bwana asifiwe. Thoughts can shape a human being. Hallelujah. I'm rushing. Kuna kitu sija mention kwa the thoughts of God. When thoughts of God comes to a human being, tumesema it is a spirit of truth that can give the thoughts to a man. Hallelujah. That spirit of truth, when it brings thoughts in your mind, they are thoughts of clarity. Hallelujah. Wazi wa vitu. Mungu akiweka wazo katika ndani yako, haiwezi kuwa na confusion. Hallelujah. Haiwezi leta tatizo. It is a thought of clarity. It is a thought of peace and a thought of light. Bwana asifiwe. Lastly, from the enemy, that is Satan himself. Bwana asifiwe.
Pia inaweza toka kwa shetani mwenyewe. Haleluya. Anaweza weka vitu katika akili zako. He can say that I need to capture so and so. Praise God. Can I tell you something? Satan is not in need of your body. Bwana asifiwe.
Amen.
Shetani hana shida ama ana haja na mwili wako. Amen. He is in need of your thoughts. Ako na haja kubwa sana na mawazo ambayo unafikiria. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama anaweza shika mawazo, he can control you. Anaweza kuongoza. Haleluya.
Amen.
Akishika mawazo yako, he can take you anywhere that he wants. Anaweza kudirect tu hivi. Praise God.
Amen.
Tunaona akidirect Yesu mwenyewe, anamuuliza ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, hebu shuka kutoka hapo juu na malaika wa Mungu watakushikilia. Haleluya! Hana haja na mwili wake, mawazo yake venye anafikiria. Haleluya! Yesu akaangalia akaona ukweli. Biblia imesema ya kwamba katika Psalms malaika wa Mungu atatumwa kunishikilia before nijikwae. Hivyo ndo Biblia inasema. It is true. Shetani alitumia ukweli. Haleluya. Alijua Yesu anajua Biblia. Bwana asifiwe. Akajua anamtega tu. Biblia inasema ya kwamba malaika watakushikilia, hautajikwaa. Bwana asifiwe. Hautaanguka ufike chini kama malaika hawajakushika. Alijua Yesu anajua hilo. Bwana asifiwe. He wanted to capture the mind. Bwana asifiwe. Unakumbuka pale Edeni akiambia hivi, unajua ya kwamba Mungu alisema msile mtunda ule wa katikati. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo anajua Mungu alisema hivyo, lakini akaongezea vitu zake. Bwana asifiwe.
Amen.
Akamwambia ya kwamba Mungu hakuwa anataka mkule ili msione ukweli mahali huko. Unaona the tricks of the Satan himself, vile anakujaga kutega. Haleluya. Tumeona ya kwamba thoughts come in three sources. Kuna Mungu mwenyewe, kuna binadamu na kuna shetani. Haleluya. I'm going so fast. How do thoughts become a reality? Mwalimu anafunza haraka. Haleluya. Mawazo yana materialize aje? Haleluya.
Amen.
Ama mawazo yanakuwa ukweli wa mambo in the real world aje? Bwana asifiwe. Ni njia gani inatumikanga ili upate chenye umefikiria kinakuja katika ulimwengu wa asili? Tuko pamoja? Are we learning? Number one, Nikianza nilisema kama hujapea mawazo focus ama attention, hiyo mawazo inapitanga tu. Haleluya! Lakini ukiipea attention, unaikubali, unaipenda, unaiembrace. Ukipea mawazo attention, hivyo ndo unaifanyia. You embrace it. Hallelujah. You give it attention. You tell the thoughts, "I'm ready to operate with you." Hallelujah. How thoughts become reality. Ukiipea attention mawazo, Bwana asifiwe. Kitu ya kwanza unaanzanga kuimagine. Can I give you an example? Unaanza kufikiria, "I can be a businessman." Haleluya. Naweza kuwa mwanabiashara. Hiyo ni fikra, Bwana asifiwe, limeingia kwa akili yako, lakini kwa sababu umeipea attention haijapita. Bwana asifiwe. Unaanza kuiangalia kwa upole, nataka kuwa businessman wa aina gani? Haleluya. Nataka niuze nini? Nitafungua biashara yangu wapi? Hiyo ni mawazo sasa. Bwana asifiwe. Umeipea attention. Praise God. Now inaanza kuwa sasa it is real to you. Bwana asifiwe. Hata kwa akili unaweza ona sasa nikiwa nimefungua biashara. Haleluya. Unaweza ona sasa nikiwa nauzia customer. Bwana asifiwe. Haleluya. Unaweza ona ukiendea vitu sokoni. Ulimwengu wa mawazo. Tusome James 1:14. It is the same thing Yakobo analeta katika huu mstari. James 1:14.
Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake, huku akivutwa na kudanganywa.
Yes. Yes.
Alafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba, huzaa dhambi.
Yes.
Na ile dhambi ikiisha kukomaa, huzaa mauti.
Yes. Bwana asifiwe. It is the same thing. Ni kitu moja tu. Haleluya. Kinaanza katika mawazo. From a desire. Ile hitaji unasikianga unahitaji katika maisha yako inaanzanga wapi? Kwa akili. Haleluya. Then inakomaa. Bwana asifiwe. Unaipea attention. Bwana asifiwe. Inakuwa kitu sasa. Haleluya. Ukiipea attention, it can become something you believe in, kitu ambacho unaiamini. Bwana asifiwe. Naamini ya mwanabiashara anaweza enda mbali. Haleluya. Because ulianza na wazo, ukaipea attention, ukaona mpaka umefungua biashara, sasa unaamini in business. Haleluya. Hapa ndio watu wengi sasa huanguka. Haleluya. Action. Praise God. Biblia inaniambia ya kwamba faith without action is, imagine watu wengi vitu zimekufia hapa. Haleluya. Hapa tu kwa akili vitu zimekufa. You believe in business. You believe in career. You believe in family. Hallelujah. But there is no action you are taking. Hallelujah. I want to take another turn. Hizo ni vitu za baadaye ama za siku ingine. Why are thoughts spiritual? Umejiuliza hivyo? Kwa nini mawazo Iko na roho ndani yake, ama hujui hata kama iko na roho. Haleluya, Bwana asifiwe. Unafikirianga tu ni kitu unafikiria tu, ni kitu tunafikiria. Haleluya. Biblia inaniambia ya kwamba guard your heart for it flows all issue of life. Bwana asifiwe. Kwani kama si roho, mbona Mungu anakwambia i protect your heart where your thoughts can settle? Hallelujah. Your thought settles in your heart. And God himself is telling you, guard that heart. Bwana asifiwe. It is a very spiritual thing. Ndio maana tunasema mawazo huumba, mawazo hutengeneza, mawazo hufanya hivi. Hallelujah. I want to continue. Nitarukaruka vitu. But sasa I want to finish with this. Nataka kumalizia na hili. Kuna vitu mingi shetani ameweka katika akili zako. Bwana asifiwe. Na zimekufanya uanguke katika maisha. Binadamu anatengenezangwa na mawazo. Siku moja unaamuka unafikiria, mimi haki maisha yangu inaelekea wapi? Haleluya. Hiyo mawazo yenye iko kwa akili yako inaanza kukua. Are we together? Inaanza kumature. Mimi naelekea wapi kama mwanadamu? Amen. Nilizaliwa nikuja kutesekea Nairobi. Ni mawazo. Bwana asifiwe. It is thoughts in your mind. Are we together? Social media has come to destroy us and has come to build others. Hallelujah. Tuna scroll tu, tunapata rafiki yako amebuy car. Una scroll tu, unaona rafiki yako ameenda Mombasa. Hallelujah. Mawazo inakuingia, inakuuliza wewe je? Are we together? Wewe unaelekea wapi? Ni mawazo. Naye shetani, because he's very cunning, anakwambia unaanguka wewe. Bwana asifiwe. You have failed. Umeachana na so and so na miaka ngapi? Haleluya. Ni mawazo. You are failing. He is very cunning. Wapendwa, kama sitawapea the reality of life, Bwana asifiwe, I will not be teaching. Unaingia pale Facebook, amepiga kapicha kazuri sana. Haleluya. Unasema huyu amenunua gari mpya, huyu amevaa vizuri, kumbe saa hii anavaa suti, hiyo ni pesa ako naye. Haleluya. Mawazo. I am not enough. Bwana asifiwe. Hivyo ndo mawazo inakwambianga, mimi siwezi toshana na yule. Haleluya. It is very wrong. The Bible is telling me that I can do all things through Christ who strengthens me. Haleluya. Naweza fanya chochote kupitia Yesu Kristo ambaye anitia nguvu. Haleluya. Hiyo wazo likikuja kwa akili yako, tazama saa hii ameshuka tena, alishuka tu last week. Bwana asifiwe. Kwani hii pesa anatoa wapi? Mawazo.
The Bible tells me I'm fearfully and wonderfully made. Hallelujah. Jikumbushe vile Mungu anakuambia katika Biblia. Are we together? Unaona umeomba kitu kwa miaka na mikaka. Haleluya. Haikuji. Unaanza kuambia Mungu umenisahau. God has not forgotten you. Mungu hajakusahau. Tuko pamoja? Nataka ukane hiyo mawazo. Haleluya. Weka mawazo ya kufanikiwa. Ukiona rafiki yako anaendelea, ambia Mungu pia wewe umesema ya kwamba hautaniacha. Bwana asifiwe. Hebu nisomee Hebrews 13:5. Inasema nini? Hebrews, Waebrania 13:5. Mawazo yako yanaweza kudanganya. Nimekuonyesha vile mawazo inakujanga.
Msiwe na tabia ya kupenda fedha.
Yes.
Muwe radhi na vitu mlivyo navyo.
Yes.
Kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa,
Sitakupungukia kabisa,
wala sitakuacha kabisa.
Wala sitakuacha kabisa. Haleluya. Ina maana ya kwamba wakati shetani ama mawazo inakuja katika kwa akili yako na inakwambia kwamba tazama, uliombea hii kitu mwaka jana, hii mwaka unaendelea nayo. Haleluya. Ni mawazo. Umeombea kazi, umeombea gari, Bwana asifiwe, haijakuja. Wazo linakuja linakuuliza, unaendelea kuiombea? Are we together? Ikumbushe ya kwamba Mungu amesema katika Waebrania 13:13, hautaniacha. Mungu wangu hataniacha. Haleluya. Hilo wazo pigana nayo. Amen. Hilo wazo ambayo linakutatiza pigana nayo. Sema la, Mungu wangu hajasema hivyo. Bwana asifiwe. Hajasema sitapona, amesema ya kwamba kwa mapigo ya Yesu Kristo nimeponywa. Haleluya! Hivyo ndio amesema. Wazo lingine linakuja linakuuliza, na ikikosa kufanyika? Are we together? The Bible teaches hope, matumaini. Haleluya! Kaa katika hiyo matumaini, mwambie hata ikikosa kufanyika, Mungu ako na mimi. Haleluya! Kaa na hiyo mawazo maovu ambayo inakwambia ya kwamba ati wewe mamako ni mgonjwa kutoka mimi ni miaka 5. Haleluya, hatawahi pona. Kana hiyo mawazo. Bwana asifiwe. Pigana nayo. Bwana asifiwe. Fear ama woga enye tulikuwa tunasema sana. Bwana asifiwe. Inakuja inakutia woga. Haujapata mtoto. Haleluya. Mwaka ya kwanza, ya pili, ya tatu, nakuuliza, what if it does not happen? Haleluya. Inakutia woga, na ikikosa kufanyika na akikosa kupona, inakutia woga. Bwana asifiwe. But the Bible says Tulisoma on Sunday, 2 Timothy 1:7. For God has not given us the spirit of fear. Simama na uiambie hiyo wazo, Mungu hajanipea roho ya woga, amenipea roho ya nguvu. Haleluya! Kana hiyo mawazo. Are we together? Nataka kumalizia na vitu mbili. Inakuja inakuuliza ya kwamba ni mawazo. Hiyo dhambi ulitenda, Bwana asifiwe. Saa hii wewe kusema ukweli, Mungu anaweza kusikiza? Ni wazo limekuja kwa akili yako. Bwana asifiwe. Ni wazo, unapigana na mawazo. Unakumbuka hii mwaka venye ulifanya, ni mawazo. Bwana asifiwe. Na inakucreatia kale katuni kenye pastor anasema, yani unajipata tu uko hivi, yaani hauwezi angalia kando. Haleluya, umetazama tu, sema kweli nilifanya hivi. Amen. Then inakuuliza kweli unaendelea kuomba? Bwana asifiwe. Are you still praying? Pigana na hiyo kitu. Bwana asifiwe. Romans 8:1 inasema nini? Niambie tena, usinichoree katuni tena. Haleluya. Sitaki kutazama katuni yako. Romans 8:1 inasema nini?
Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Hakuna hukumu ya dhambi kwa walio ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Ukishasafishwa, usikubali mawazo ya shetani. Bwana asifiwe. Ukioshwa, Bwana asifiwe, usikubali, kwa maana ataleta. Bwana asifiwe. Usikubali. Si ni wewe ulikana babako? Si ni wewe ulikana mamako? Ulipiganisha watu, ulifanya hivi. Bwana asifiwe. Ulitenda uzinzi. Bwana asifiwe. Ninakuuliza ya kwamba, are you still praying? The world of thoughts. Ya mwisho ndio nikwambie vitu zingine mzuri. Comparison. Tunakuja tu church pamoja, lakini ushajicompare na nani? Ushajilinganisha na nani? Bwana asifiwe. It is wrong. Ni vibaya. Haleluya. Biblia inaniambia in 1 Corinthians 12. I don't know the exact verse. But inasemanga ya kwamba Roho ni mmoja na anapeana nini? Gifts to everyone according to vile yeye wishes, vile anayetamani. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha kujilinganisha na huyu, wacha kujilinganisha na huyu. Bwana asifiwe. Usijilinganishe na yule, kaa katika laini yako. Bwana asifiwe. Nakuja nakwambia, si unaona yule ati anaongeaga in tongues. Bwana asifiwe. Wewe kwani wewe unafanya nini katika hii madhabahu? Haleluya. Ni mawazo maovu ya shetani. Kemea. Haleluya. Kemea.
Inafanyanga mtu asiendelee. Haleluya. Unakaa kujilinganisha. Imagine wewe unajilinganisha, haleluya, na mwenye unajilinganisha na yeye ako tu kwa line, haleluya, anakimbia na nini? Na line yake. Are we together? Anakimbia tu, kama ni maombi anaomba, haleluya, kama ni kutoa anatoa, lakini wewe umekaa ukijilinganisha. Comparison will kill your destiny. Bwana asifiwe. Wakati unafikiria vile yeye ni mzuri, vile wewe ukae kama yeye, haleluya, naye shetani anakuambia ya kwamba hauwezi kaa kama yeye. Haleluya. Kazi yako ni kukimbia tu, hautawahi fika. Bwana asifiwe. Kana, kemea. Haleluya. Ikiingia kwa akili sema no, it is written, I am fearfully and wonderfully made. Hallelujah. My gift is still there. Hallelujah. Yes. Kana. Simama gangari. Are we together? Kana mawazo ya uovu. Ati siwezi endelea, siwezi kuwa successful. Kana hiyo mawazo. Bwana asifiwe. Unajua kuna mawazo mengine, and this is the worst. Bwana asifiwe. Unapata hauna tumaini mbele na nyuma. Haleluya. Inakufikisha mahali tu, inakwambia kusema ukweli, from here you have no option. Amen. It is either you kill yourself. Bwana asifiwe. You have no what? You have no option. Hivyo ndo unaonanga mwanaume mzima anakaa hivi, machozi inateremka. Haleluya. Hana option. Inaitwa hopelessness. Bwana asifiwe. You have no hope. Ukiangalia nyuma, kando, mbele, nothing. Shetani anakuingilia tu, anakuambia no. Understand thing. Understand one thing. Hauna. Haleluya. Kazi yake si kukutia nguvu, anakuambia hauna. Si wewe uchukue tu kamba. Toka kwa hii maisha. Haleluya. Enda ubuy tu kasumu. Ukunywe. Hauna, hauna. Bwana asifiwe. Wazazi wamekukataa. Bwana amekukataa. Haleluya. Kazi hauna. Wewe ni wa nini katika hii maisha? Unajua shetani kinakuanga hivi. Ni kama simba ambaye si simba. Haleluya. Biblia inatuambia kwamba he is like a lion roaring to destroy. Bwana asifiwe. What does that mean? Anakuja hapo anakunyongelezea tu, anakwambia wewe unajua huna kazi. Haleluya. Nyumba imefungwa. Bwana asifiwe. You have no hope of life. Hauna matumaini, anakuambia. Utatoa wapi matumaini? Nasema siku ya leo, kemea hiyo mawazo. Haleluya. Uko na matumaini. Haleluya. You have hope of the future. Bwana asifiwe. Uko na tumaini ya kesho. Kemea hiyo mawazo inakwambia hivyo. Kama ni kulia, lia, haijakatazwa. Bwana asifiwe. Shed those tears. Lakini umwambie shetani ya kwamba it is written. Bwana asifiwe. Hii yako unaniambia sijui ni gani. It is written, imeandikwa. Haleluya. Hebu tusomewe Psalms 42 nikimalizia.
Written. Psalms 42 verse 5.
Nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu?
Usifadhaike.
Mtumainie Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu, aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu.
Yes. Bwana asifiwe. Imagine, nafsi yangu, kwa nini ufadhaike? Kwa nini ukubali mawazo ya shetani? Nafsi yangu, kwa nini ukubali fikra za mwovu shetani? Stand firm. Hallelujah. There is an hope of tomorrow. Kuna matumaini ya kesho. Mahali ni kama hakuna matumaini, Bwana anatuambia ya kwamba kama yeye anatengeneza maji in the wilderness, katika jangwa, ni nini hawezi fanya? Hakuna kitu hawezi fanya Mungu. Hallelujah. He can do everything. Everything. Hallelujah. Align yourself. Align yourself. Praise God. Ama mnisamehe sana kwa sauti yangu. Hallelujah. I know it is not right. Nilipata homa, I think from last week. Bwana asifiwe. Is it like, yeah, this week on Thursday. But bado niko sawa. Amen. Yes, I'm good. And I can conquer. Hallelujah. Hawezi niambia unaumia. No. Bwana asifiwe. I tell you I'm healed in the name of Jesus Christ. Hallelujah. By the stripes of Jesus, I am healed. Are we together? Siwahi jihurumia sana. Waso ukiwa mwanaume. Hallelujah. Sijasema wanawake tujihurumie. Mimi sijasema hivi. Hallelujah. This week has been good and I thank God. Everything has been okay. I thank God for everything. Yeah, tunatumainia another week that is so prosperous. Hallelujah. Yenye imejawa na baraka. I know God is going to do something in our lives. Bwana asifiwe. Hatukai hapa. Bwana asifiwe. It is soon, soon utuone pale mbele. Amen. By mbele I mean that unapata umejenga kanisa from your own land. Hallelujah. It is not, it is sweet, huh? Yeah, it is wonderful. Najipata tu nikisema Romans 8:9. Bwana asifiwe. Everyone can see. Hallelujah. It is nice. Tamani hizi vitu. Hizi ndo mawazo nakwambia weka kwa akili yako. Hallelujah. Weka hizo mawazo. Amen. Yeah, na ni mzuri. Tuviti si hizi ziko na kakushen kidogo, ukilalia una feel vizuri tu. Amen. Are you seeing that? Tamani vitu mzuri. Amen. Tamani. Maisha si ile tu ya kitambo. Hallelujah. Tamani another new life. A life that will change totally. Amen. I desire that kind of life. Amen. I don't know whether you desire, but myself, I desire that kind of life. Amen. Na kama you desire, nataka uamke, tutaomba kwa dakika 5.
Tutaomba kwa dakika 5 ama 6. Haleluya. Tuitishe tu neema. Bwana asifiwe. Bwana atusaidie tufikirie mema. Haleluya. Praise God. Tuko pamoja. Jesus, we worship. Oh, thank you, Jesus. We worship you. Hallelujah. Naomba tukiwa tumesimama. Mimi nimejifunza ama pia nimefunzwa na watumishi wa Mungu, hata wakati mambo ni mbaya. Bwana asifiwe. Usiwahi sema ni mabaya. Haleluya. Lakini kutoka moyoni acknowledge, Bwana asifiwe, ni mabaya na ni nini naweza fanya ili abadilike. Amen. Usikae wiki ya kwanza, mwezi wa kwanza, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, mambo ni mabaya. Amen. No. It is good uambie Mungu tu, hata kama ni mabaya, there is an hope. Amen. Ambia Mungu there is an hope. Ambia Mungu kuna tumaini tu. Kuna tumaini. Cleanse my thoughts, Jesus.
Tengeneza mtazamo wangu, tengeneza mawazo,
Ah, Yesu, ninampenda Yesu.
tengenezee yangu jina la Yesu.
Ah, Yesu, ninampenda Yesu.
Kwa ajili nikawe njia za Baba, imani niliyo nayo
Ah, Yesu, ninampenda Yesu.
Baba, tengeneza upatano wangu na wewe,
Ah, Yesu, rafiki wangu Yesu.
na ninaomba kwa neema ya mapenzi yako
Ah, Yesu, rafiki wangu Yesu.
uweze kufanya kazi yako, uweze kuanza kile ambacho
Ah, Yesu, ninampenda Yesu.
Baba, ukaimarishe maisha yangu, Baba, ukainue watoto wako
Hey. Ah, Yesu, ninampenda Yesu.
wakapate kusimama kwako Baba, ni kwa ajili ya kazi yako, kwa mkono
Ah, Yesu, rafiki wangu Yesu.
Baba, nilipitia kwako, kwa nilipitia Baba, ninaomba neema ya kupokea na neema ya kupewa Bwana,
Ah, Yesu, ninampenda Yesu.
ili
Ah,
uliowabariki ninawainua Bwana,
shalama mama mama mama. Shelebazika pataya.
ninainua maisha
Rapatosa payandele bazika. Shakata pariandele bazika.
ninaomba Mungu
Repeketele mazika payanda. Rama mama mama mama.
ya kwamba maisha
Sherekete naranyamazi narakatosha.
ya kwamba maisha
Ombea familia yako, ombea hiyo mawazo.
ya
Yalamanseketele mama.
ya kwamba
Shakata labazike.
ya
Repekete zapataya.
kwa
Nakemea mawazo maovu. Shakata la mama mama. Nakemea hiyo mawazo ambayo yananidanganya, hiyo mawazo ya kunirudisha nyuma, hiyo mawazo ambayo si ya kunijenga, nayakana katika jina la Yesu, nayakemea katika jina la Yesu, nayakemea katika jina la Yesu.
kwamba
Nakataya labazika shakaya labazita repeketele mamazaya repekatosa shakata rapakatosa shekete.
Shaka ya lamazeke repeketete shapaka repatianda rapazika shaka ya lamamama repeketele mazika. Mawazo ya kuendelea, mawazo ya kufanikiwa, mawazo ya kubarikiwa, mawazo ya kufanikiwa katika jina la Yesu. Weka mawazo mema katika maisha yangu. Roho wa kweli, Roho wa kweli, weka mawazo ya kimbingu, weka mawazo ya kimbingu. Nakana mawazo ya shetani, nakana mawazo ya shetani, nakana mawazo ya shetani katika jina la Yesu. Rema mama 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 shapakaleba repeketele baba, pokea mawazo mema, pokea mawazo ya kimbingu sasa, pokea, pokea. Renew in your mind, renew in your mind, oh, renew in your mind. Shakata la mama, repeketele babosaya, shakata mataya la bazika, repeketele baba, pokea mawazo ya kimbingu, pokea mawazo ya kimbingu, pokea mawazo ya kimbingu katika jina la Yesu.
Yaliyo mema katika jina la Yesu.
Oh, shala mama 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 repeketele bazianda shakaya la bababosa repeketele bababosa shekele maanda rapakatala mama lakashetele bababosa. Nakemea mawazo ya kimbingu ya kiduniani, mawazo ya kunirudisha nyuma, mawazo ambayo si mema, mawazo ambayo kutoka kuzimu, nayakemea sasa, nayakemea sasa. Roho wa kutofautisha katika jina la Yesu. Repeketele babosaya mashaka ya la mayanda. Ah, Yesu, Yesu nakupenda. Ah, Yesu ninampenda Yesu. Ah, Yesu rafiki wangu Yesu. Ah, Yesu ninampenda Yesu. Ah, Yesu rafiki mwema Yesu. Ah, Yesu rafiki wangu Yesu. Ah, Yesu ninampenda Yesu. Ninakupenda Yesu. Hapa nilipo sitakaa hapa milele. Mawazo yangu yananidanganya. Hapa nilipo sitakaa milele. Yesu unaniinua. Yesu unaniinua. Yesu unaniinua. Yesu unaniinua. Pia Yesu niinue. Pia Yesu akuinue. Yesu unatengeneza njia. Yesu unanitengenezea njia. You are creating a way for me, God. Oh Jesus, inua mikono yako. Nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, achilia neema sasa. Achilia neema yako Yesu. Achilia neema yako Baba.
Inua wapendwa, badilisha maisha ya wapendwa. Nakataa waovu katika jina la Yesu. Nakemea yule mwovu shetani katika maisha yao. I put the light in them. Mwangaza wa neno katika maisha yao, mwangaza wa neno katika maisha yao, mwangaza wa neno iwamulikie kila mahali, iwatembeze kila mahali. Ukitafuta wa kubariki Bwana, nipo hapa. Ukitafuta wa kutumia, wapo hapo Bwana. They are here. Wako hapo, watumie Baba. They have surrendered to you. Ukitafuta wa kutumia Bwana, waone hawa, waone hawa Yesu. Ukitafuta wa kutumia Baba, watazame hawa katika jina la Yesu, watumike na wewe viwango kwenda viwango. Thank you, Jesus. Lord, I surrender to you. I humble to you, God. Receive all the glory, Daddy. Receive all the glory. Receive all the adoration, God. Pokea utukufu Baba. Pokea utukufu Yesu. Tukulinganishe na nani? Jesus, we praise you. Find them. In Jesus' name. Bwana wabariki sana. Hallelujah. Praise the name of the living God. Amen. Tukiwa tumekaa chini. There's a revelation that I've come. I knew it, but Bwana asifiwe. It has come so clear to me. Hallelujah. Umesikia siku moja nikisema, if you want to do a business, you need to study about business. Amen. Si ile ya kuingia kwa vitabu, oh, business, what is the meaning of business? What are the types of businesses? Bwana asifiwe. You need to have a knowledge. Enough knowledge. Bwana asifiwe. About what you want. Amen. Unaona watu ambao wanafanya vitu ambazo zinakaa ni kama binadamu wa kawaida hawezi fanya. There is something they know. Amen. Ambayo wewe hujui. The reason I usually say that it is because kama ni service, Bwana asifiwe. You need to have the knowledge of everything. Waimbaji, Bwana asifiwe. We need to, what is music? Bwana asifiwe. How can I worship? How can I praise? Hallelujah. When I'm saying I'm praising, what am I doing? When I'm saying I'm worshiping, what am I doing? Bwana asifiwe. You need to know all these things. Si usimame tu hapa ati ile kitu najua ni wa neema. Huyu Yesu ni wa neema. Kama unajua hiyo, it will become a concert to everyone. Amen. Itakuwa ni kama concert.
Ama performance. Are we together? Praise and worshipers. Be acquainted. Hallelujah. Tengeneza muscles in the spirit that when you stand, you are worshiping in truth and in spirit. Hallelujah. You're not just singing, you are worshiping. You are not just singing, you are praising. Hallelujah. There is difference. Hope tumesikizana. Amen. Hallelujah. Ah, yeah, my goodness. So time is going. It has already gone. Apologies. So we are not direct to praise and worship us. So tafadhali situkanyanga mbele. Yes. Oh, yeah, kulikwanga ya offering. Sorry. Sorry. Welcome, Pastor.
Amen.
God bless you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akubariki kwa kukumbuka, maana hiyo ndio mapenzi ya Bwana. Bwana asifiwe. Mama Vera, my sister, na pale nyuma, Bwana asifiwe sana. Ni vizuri kumtolea Bwana kwa kila jambo, kwa sababu ametenda, ametufundisha, na bila kuwa na shaka ni ya kwamba Mungu anatuwazia mema, na anapotuwazia mema lazima na sisi tuwe watu wa kupokea hiyo neno kupitia kwa njia ya matoleo. Sitaki nikupotezee time, lakini nataka nikusomee kwa nini nataka tumtolee Bwana. Mithali 3 mstari wa 5. Tutasoma wa 5, na kabla tufike mahali pale tutatoa na nita hand over microphone kwa waimbaji ambao najua kila kitu ni smooth. Nashukuru Bwana kwa sababu ni mwaminifu. Mithali 3 na mstari wa 5. Nasemaje wale wamefika pale? Sihubiri, lakini nataka kuchukua sadaka na